Assalamu alaikum. Karibuni kwenye channel yetu Al Habiby Yahya Tanzania. Mada mezani, namna ya kuzungumza na mizimu ama kufungua mizimu, ama naweza ikasema mada ambayo inazungumzia mambo ya mizimu. Mizimu ipo bila ya shaka, mizimu ipo na kila mtu ana wakwao, wa kikeni na kiumeni, yaani makungu kadhalika na makungwi wapo wa kwenu. Hata kama baba yako hawajui na mama yako na wanakaa na wao watu wa dini, walokole, watu wa swala tano, lakini tambua mizimu ipo, na mizimu huwa inaachiwa nafasi siku zote. Hata wewe una walimu wakubwa, yani una marohani, masharif, masharifat, marohani wakubwa, lakini kama pana mgogoro wa kijadi kwenu, maana jadi ndo mizimu yenyewe, basi tambua hao rohani hawatokuwa na msaada wowote kwako mpaka utakapomaliza masala ya kijadi, kwa sababu jadi, masala ya mizimu ni mambo yasiyoonekana, ni mambo yanayoenda na hisia, na hisia huwa hazichezewi wendani. Mtu unaweza kawa Alhabibi akaja kwako akasema Flint, niazime labda kiasi fulani na shida, nimekwama, nisaidie. Ukamsaidia, lakini unaweza ukamsamehe ukasema Alhabibi, ile deni nimekusamehe, tena kiurahisi kabisa. Lakini ni ngumu sana mtu kumsamehe Alhabibi akimchukua mkeo. Yaani Alhabibi akaja akamchukua mkeo, hata kama kusamehe inawezekana, lakini si kirahisi hivyo. Manake zile ni hisia. Kwa hiyo hisia, yani usijaribu kucheza na hisia, hisia zichezelewi. Kwa hiyo mizimu ile ni hisia, na ndo maana ikitokea mfanyakazi wako wa ndani kaiba pesa, a house girl kaiba pesa, waweza ukamsamehe kirahisi, na waweza usimfanye chochote, ukajua huyu tu akufunzwa kwao, ukamfukuza au ukamfunza na kumpa adhabu kama hizo ndogo ama kubwa. Tofauti na ukimkuta house girl kamkata kidole mwanao, kamkata mkono au kamwadhibu, kagusa hisia zako, yaani mpaka mishipa ya moyo itasimama. Naona wengine wanasema mpaka tumbo limeshtuka, kagusa. Lakini pia jana pana mtu mmoja alikuwa amekamatwa na bangi. Sasa alivyokamatwa na bangi akasema, akanipigia mimi, yani akawapa wale mapolisi simu wawasiliane na mimi. Nikamwambia mimi nipo mjini, nipo wapi hapa mawasiliano Ubungo, lakini nitakuja hapo mjini niwasikilize. Nilipoenda nikamkuta mke wake, akasema, ananiambia shemeji Alhabibi, huwezi amini, yani nilivyoona tu mume wangu kakamatwa na polisi, na period ilianza muda utumbo ulishtuka, na period ikaanza muda huo huo. Muona mapenzi hayo? Na anasema hali ya kuwa nimetoka kumaliza wiki hili hili, lakini period imenianza time hiyo hiyo kwa ule mshtuko. Chezea mahaba wewe, alafu uje umchukue mume wake from nowhere, unamchukua chukua tu, atakusamee wewe house girl? Yaani wewe my sister, ukhti, dada zangu nyinyi ambao mpo mtaani, dada zangu, marafiki zangu, mafriend zangu, kwa mfano nyinyi, lakini pia hata mama zangu, umemwajili house girl afanye kazi hivi, ukimkuta katoka na mume wako na siku akiiba pesa shilingi 10,000 au shilingi 1,000, iwe ya nchi yoyote, kesi kubwa ipi hapo? Akimchukua mumeo ni kesi kubwa, haiongeleki hiyo, nusu kuuana. Kwa nini? Amegusa hisia, amegusa hisia zako, amegusa usingizi wako. So si kitu kidogo mtu zikaanza kumtoka period. Tukujua mapenzi yana nafasi jamani, mapenzi ya cheni tu yetu, mapenzi ni yana nafasi katika nyoyo za watu. Yaani tukitoa dini, yanaingia mapenzi. Watu walivyokuwa na mapenzi na dini zao, mapenzi yameshika dunia, yanatikisa dunia. Na usijaribu mtu kumchezea shere katika mapenzi, usijaribu mtu kuharibu nyoyo za watu, kalalua moyo wa mtu, hakika inauma. Kwa hiyo sasa, na ndo mizimu haiwezi kukuacha hivi. Pana watu ndio utasikia mimi mdogo, masuala ya mizimu tena, mimi sijui, mimi ya mambo siyajui. Unajifanya wewe mtoto wa town. Ndugu yangu, utaishi ndani ya matatizo Mpaka utakata tamaa ya kuishi kama ukijifanya wewe wa mjini. Kubaliana na mizimu, kama unataka kukutambika, afu endelea na maisha yako. Siamini. Mimi ninachoweza kusema pia, pana watu hufundisha, husema mfano nataka kufanyia masala ya jadi na kukufanyia hawapo, wazazi wako walokole wa Kristo na ama wazazi wako ni Waislamu swala tano, wasomi, na hawataki mambo ya mizimu, waona wao ni shirki, na wewe mizimu inakutesa, na hakuna mtu ambaye anajua mizimu inatesaje mpaka yakukute. Unaweza ukawa unaumwa kigonjwa hicho na hujui kinatoka wapi mzee. Utakwenda hospitali kubwa inasifika, wenzako watapona, wewe huponi. Dawa inawasaidia wote, wewe peke yako haikusaidii. Utaenda sehemu unaumwa taabani, watakuja watu wanaumwa kupita wewe, watapona, wataondoka, wewe watakuacha bado upo pale. Unaendelea kusubiria vikombe, unakunywa midawa, unaoga midawa. Hiyo ndio shida ya mizimu. Sasa wengine wakasema waweza ukachukua mchanga kwenye kaburi la mama yako na kaburi la babako kama wamekufa, au bibi yako na babu yako, ukachanganya katika chombo kimoja, zenu ukaweka makaa ya moto juu, alafu ukachukua ubani, unaweza ukasema bismillahir rahmanir rahim, mimi ni mdogo sijui kitu, basi leo nawaunganisha upande wa kikeni baba zangu na mama zangu, kikeni na kiumeni, naunganisha bibi zangu na babu zangu kikeni na kiumeni, mimi sijui kitu, na kuunganisheni, mnishike. Sasa hapa ndo maneno ya shirk, mnishike mkanifungulie riziki zangu za kaskazini, magharibi, kusini, sijui mashariki, mkanifungulie kila mlango uliofungwa na mwanamke ama na mwanamume, mkafungue kila fundo lililofungwa na kitambaa cheusi, chekundu ama cheupe, na mengine maneno makubwa makubwa hapa YouTube si vizuri kuweza kunini kuyasema. Lakini hiyo sisi hapa na maneno ya shirki, naona si solution kufanya hivi. Pia wengine wao wanakwenda kutabana mate, yuaenda kwenye jiwe alikuwa anakalia babu yake au anasugulia miguu, yuwaweza kaongea nao lile jiwe. Haya mambo yapo, lakini ziko njia kupitia madawa ambazo ni njia rahisi na ni za uhakika. Waweza ukafanya hivyo na ubani na nini, kumbe ngoma ikawa ngumu, au katika nafsi yako mwenyewe ukawa mnafiki mnafiki, wasema itafanikiwa kweli, wajicheka mwenyewe. Kwa bora ufanywe katika madawa na njia nzuri, jadi ikaweza kutokana ama kuiua jadi ikaweza kuisha kabisa isiwepo. Ni mimi mwanafunzi wako Al Habib Yahya At-Tanzani.